Mtazamaji, jamii ambazo zimeathiriwa na mzozo wa binadamu na wanyamapori kati ya mwaka 2017 na 2020 hivi karibuni zitafidiwa iwapo serikali itatimiza ahadi yake. Katibu katika Wizara ya Utalii na Wanyamapori Profesa Fred Segor amesema shilingi milioni 524 zitatumiwa kufidia waathiriwa kote nchini huku wakiweka nyua kwenye mbuga ili kuepusha visa sawa na hivyo katika siku za usoni.
Mzozo wa binadamu na wanyamapori unaendelea kuwa donda sugu katika jamii husika na kwa viongozi. Kwa upande mmoja, jamii husika huwa zinadai fidia ambazo huwa zinasema zinakawia, huku wakati mwingine maafisa wakikabiliwa na changamoto ya kubaini watu halali wanaofaa kufidiwa.
Ranger Judith Nanjala.
Katibu katika Wizara ya Utalii na Wanyamapori Profesa Fred Segor amesema kuwa ukosefu wa sheria mahsusi na uhaba wa fedha ni kizingiti kikubwa katika kufidia waathiriwa.
It has taken us almost 4 years to finish the backlog between 2013 and 2017. We have now summarizing the compensation for 2017. Very soon, in the course of the year, we will start working on the compensation of 2017 coming to 2020.
Profesa Segor hata hivyo amewahimiza waathiriwa wasife moyo, kwani serikali inahitimisha mikakati ya kulipa fidia zilizosalia kufikia mwezi Disemba.
We've discussed widely with Treasury so that they continuously increase the amount of money for such compensation. So it is unfortunate we have delayed, but what I know is that the government eventually will pay these funds. However long it takes, it will pay. But we are also looking at the best ways of ensuring that this one is fast-tracked.
Wakati huo huo, kamati ya wanachama 10 ambayo ilibuniwa na Wizara ya Utalii na Wanyamapori ili kutafuta mbinu za kufungua mapito ya wanyamapori katika mbuga ya kitaifa Nairobi imeanza kazi.
There are plans to see how we can connect it with the neighboring the sanctuaries and also neighbor in the Kapiti Plains and etc., so that we are able to increase the size for the park, so that we are able to keep more animals.
Profesa Segor amepuuzilia mbali madai kuwa serikali imeongeza ada za kiingilio kwenye mbuga za wanyamapori humu nchini, akisema kuwa ada hizo zimepunguzwa kwa asilimia 60 kwa minajili ya kuwavutia watalii wa humu nchini. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.